Bunge, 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 bunge.
Yeah, ladies and gentlemen, welcome back to another episode of BUNGEE. This is where we give you updates not only in Kenya, but across the globe as well. As we begin, let's take a look at this. Okay, to my anonymous guest, so that's a building that collapsed in Kahawa West. Eh? Recently umeona kulikuwa na building ilikuja ika collapse na kulikuwa na I think some casualties, unaona? Because hao kwa mango wale walikuwa wameambiwa wa vacate their premises, but unfortunately hawakusikia. So unajua kwa kila mtu mwenye anaambiwanga pewaga instructions. Of course kuna wale wawili watatu huwa follow instructions, unaona? Who abide by the rules, unaona? So it's so unfortunate some of the people were able to succumb to the collapse of the building, na wengine wakamanage kufanya nini? Ku escape, unaona? Through by a whisker, kuponea by a whisker. Kulikuwa na sawa kupotoa hapo tu nje hata boda boda. So what's your take on matters concerning mambo ya building collapse? Umeona building collapse hapo Kahawa West, kuna time tena building collapse back in Kakamega, unaona? Kumekuwa na time pia building collapse huko Eastleigh, unakumbuka? Yeah, so what's your take? Is it so whom is to blame in this particular case? Do we just consider it as the hand of God, ama tuseme tu ni pia mambo na poor contractors wasa wanapewa kazi ya kufanya construction hawaifanyi with the kind of skilled personnel yenye inahitajika kufanya during the construction process?
First of all, I would like to say that ni kawaida ya Kenyans tuko na tabia mbaya tu. Tukipewa kazi kufanya, hatufanyi kazi vizuri.
Okay.
Wale ambao wanataka kufanya kumake construction zenyewe zikuwe kama ni their residential apartments au ndio wenye wanazi own, they want to do shoddy work so that ziishe haraka haraka mbio mbio, watu wengine waanze kuishi ndani, wapate rent, waanze collect rent.
Okay. Ziishe haraka haraka. Okay. Okay. So hata in short,
So in short, Kenya tumesikia tuko na tabia mbaya tu.
Tuko na tabia mbaya.
I think ukimove along, kama tuseme for example place kama Ngong Road or Thika Road, uangalie the rate at which buildings are coming up. It is good to experience development in terms of modern housing.
Yeah. But it's quite that rapid.
Lakini siko ile mbio bana, kuna njia yenye vitu zinafanywa.
Yeah, true. Kuna certain procedure sana nafaa kufuata.
Ukijenga nyumba unashangaa hata fundi anakuambia kujenga nyumba, jenga slab kwanza, mwagilia maji slab wacha slab kuwa unamwagilia maji ishikane vizuri, ikunywe maji, nyonye maji, ikauke, ikuwe solid.
Give it time to mature, ishikane. Okay.
Ukuwa umechimba foundation ya kutosha hivyo ukikuja juu.
Okay. Yeah.
Si mazee tunachimba foundation haikauki, tunasonga tukisonga day and night watu wako, kuna vitu siku hizi wa cranes.
Okay.
Watu wanakimbia nazo kwa hiyo mpaka juu wanavuta vitu wakipanda shu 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 shu.
Sana sana wa Chinese wameleta hiyo nini culture ya kutumia ma cranes hizo ya.
Bana, unapita hapa hivi Ngong Road. Unapita hapa hivi Ngong Road unaona nyumba ilianza Januari.
April ishamalizwa ama
April nyumba iliisha wasala 24, unaona makate ukipita kwa barabara na maflowers, maflowers.
na iko over 17 floors.
Na iko na maflowers kwa balcony.
Eh. Yeah, true.
Unashangaa how did this happen?
Hawajaipata hata time ya ni kushikana kumature vizuri.
Haya, number 2, kuna wale ambao waliambiwa watoke kwa nyumba, hii nyumba iko na inexperience shida.
Okay.
At least one thing that I can say that ni mzuri, hii nyumba ikicollapse hiyo time, huyu jamaa at least walikuwa wameona wenye hapo karibu.
Yeah, true. At least majority ya tenants walikuwa nje.
They should evacuate the place, watoke nje, hiyo nyumba is not fit to be inhabited by human beings.
Yeah, okay.
Lakini kuna wale tu vichwa ngumu tu, lazima tu yani hao watu lazima wasumbue.
Vichwa ngumu ya.
Ndio hao iliwapata.
So unfortunate for them.
So tulisikia they were trapped. I don't know how far the issue has gone. I don't know if even if they were rescued, but because this is Kenya, hizo vile sasa atakuwa rescued.
Hatujui kama hata kulikuwa na any emergency response.
Kenya kitambo ile cranes za barabara hizi hizi.
So difficult.
Na maize nini?
Na ukumbuke hiyo ni residential apartment. Hiyo si business park. Ingekuwa kama ile ya 1998 yenye kulikuwa na bombing ya embassy, at least kulikuwa na hiyo response. Hiyo ni gava ilikuja ika respond, but it would take that long.
It take long.
So imagine hiyo residential apartment.
So hapo I am afraid. I don't know, I'm not wishing people death, but I am afraid because of the way things are being run in the country. Again, the response time for that emergency, I think it was too slow.
So poor.
Just by my own thinking, vile huwa naona Kenyans tukiconduct ourselves.
Yeah, true.
I hope there were no casualties. There were no fatalities. Of course, casualties must be there. I hope those casualties, there were no fatal experiences that occurred. And to Kenyans to change our way of behavior and operation.
Sawa, sawa.
Yeah.
Thank you very much for that. Then apart from that, there is this guy by the name Geoffrey Mosiria. Is among the CEC.
The chief officer.
Yeah, he's chief officer for the county government of Nairobi. Yeah? So let's take a look at this.
Wale wanapenda smocha na mayai, nataka watch hii video uone venye troli za mayai na smocha kebab zinawekwa kwa choo. Imagine inawekwa kwa choo, ndani ya choo mahali watu wanaenda haja ndogo, haja kubwa. Kuna hizi hapo ndani. Watu wanatoa magonjwa, kila mtu anaumwa tumbo anashindwa anatoa wapi. Just watch hii video mpaka mwisho utajionea leo. Maajabu. Just watch and see. Angalia hapo ndani. Hapo ni choo, hiyo ni troli iko kando ya urinal, mahali watu wanaenda haja ndogo, kando yake hapo ni choo, choo ya haja kubwa.
Na hizo troli tu mnakula tu. Nakula tu hizo uchafu.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria.
Watu wawajibike.
Nilitumiwa picha za troli zikiwa kwa choo na nimekuja confirm kweli ndio hii troli ya mayai ambayo iko kwa urinal. Hii ni urinal. Imagine wanaweka troli ya mayai kwa urinal. Ndio hii mwenye hapa kwake. Ukiangalia na hii ni choo. Hii ni choo iko hapa. Mwenyewe hapa wapi?
Eh?
Wewe ndio mwenyewe?
Ah, mwenyewe kwanza nimpigie.
Wewe ni nani?
Mimi naosha.
Wewe ndio manage choo? Wewe ndio unaosha?
Kuosha.
Na choo ni ya nani?
Ngoja nipigie simu.
Hii troli ikiwekwa hapa bado inawekwa mayai ama hii mnaenda kutupa?
Ile wenyewe.
Hebu nitie mwenyewe.
Sawa.
Nitie mwenyewe. Hii ni choo. Troli ya mayai na small.
Okay, so that's a smoky trolley that was spotted in a public toilet in Thika Road, Nairobi. So let's talk about the Public Health Act. Umse amekuwa kushika wasee wengi sana wanafanya vitu vile wana handle food in a very very careless way, unaona? Design hata ukiangalia hygiene yao buda, unaogopa, hata uamini ni wewe unakulanga hizo masmoky na ma hot na makebab, unaona? And as you talk about the Public Health Act, the public, let me just allow me to read. The Public Health Act, Cap 242 of Kenya protects public health by establishing rules and boards and defining the functions of health authorities. Among them is food hygiene. Unaona? Some of the things of some of the clauses inakuanga encapsulated kwa Public Health Act inakuanga food hygiene. Now under the food hygiene, it includes the protection of the foodstuffs and construction regulations of building used for storage. Yaani wameisema vizuri sana. It's so unfortunate msee anauza food, especially smoky. Hizi ni street food, unaona? Vitu wasee wanakulanga kutoka job nini nini, unaona? Vitu wasee wanapenda sana consume smoky. It's so unfortunate msee anaenda ana store smoky kwa urinal, unaona? Na hiyo urinal, hata in fact uko na poster ya Kenya hapo, unaona? The Kenya National Highways Authority. I don't know if they are the ones who actually constructed that particular storage facility, but it's so unfortunate wase wenye walitengeneza hiyo structure wana allow mtu wa smoky kuja kuweka ndani nini trolley yake.
How?
Hiyo ni urinal bwana. Unajua urinal si place msee anaenda kutengeneza ice cream.
Ai. Ndio
Ni pale msee anaenda kukojoa.
kukojoa nini? Hiyo place hiyo ni choo, iko mahali pa kukojoa, mahali pa kukunia.
Exactly.
Ndio nakwambia we have very bad behavior as Kenyans, very bad behavior. Hata ndio maana sometimes these white people, they see us just like monkeys, and I don't blame them.
They see us as primitive because tabia yetu tu yenyewe.
Primitive, primitive and stupid and not informed. I don't even blame them. It is because, and this thing starts all the way from the top, from our leaders, the kind of crop of leaders that we have in this country.
From the top, okay. Okay.
Ujinga ina trickle down mpaka chini kwa mwananchi wa kawaida.
But okay, mi sidhani.
Nikuulize wewe, mtu unajua kitu inaenda kulisha binadamu, ni biashara ndio unatumia ku earn your living every day.
Okay.
How do you go and store a trolley that you use to sell food during the day to your fellow brothers and sisters in the streets, and they give you their hard-earned money for promoting your business?
Okay, jana mimi nimetry kujiuliza. Hata mimi nimetry kujiuliza.
Wewe unaweka kwa choo.
Mimi nimetry kujiuliza by the way. Inafikaje point unaamua tu kustore trolley ya smoky kwa choo, unaona?
Ah, kwa choo.
But utapata pia gava pia I provide that conducive environment ya msee kuuza vitu na bado kulipa rent.
Ah, hapana, hapana, rent gani?
Unaona?
Hapana.
Juu ona, okay, mimi nafikiria hivi, huyu msee anaweza kuwa na store hiyo nini ya smoky kwa choo kwa sababu ana evade hiyo rent.
Ah, ah. Zi. Rent gani?
Story ya rent ya kuweka hizo nini zake hizo.
Sasa hiyo si arudi na kitu ya smokie kwake.
Labda ana stay mbali, labda ni msee anatoka Kanairo huko town, atairudi mpaka town kila siku.
Atafuta a better place to store. Hata achie watchman alale, hata achie watchman alale naye mpaka asubuhi.
Alale naye usiku mpaka asubuhi.
Do you have to store it in a toilet?
Okay, ufai hiyo si ati mimi na support, mimi nasema tu utapata wase kama hao ni wale wanajaribu kuwa crafty kwa life.
Hapana. That hakuna, that is a stupid way of being crafty.
Unaona? Yeah, I do understand it's a stupid way of thinking, but lakini so utafanyaje?
It's a very hakuna, that is no excuse. No excuse at all.
So to you huyo msee anafaa shikwe na tupwe ndani.
Huyu msee huyo sio kushuka kupa na kuweka chini kupiga viboko zake 20 mzuri na ambia usirudie tabia kama hii tena.
So assuming you are Geoffrey Mosiria for 1 minute na umeenda umepata hiyo place inakaa hivyo na umepata trolley msee, what could you have done to ensure that wase wenye wako na tabia kama hiyo hata before wafikie hawataifanya kitu kama lazima huyo msee act kama example tu?
Huyo asijaze kujaza sel. Nikwambia kanjo kuja. Kama example huyo mtu anatafutwa ni nani kuja kuna mtu anataka kupromote biashara yako hapa nini nini, anakuja hapa anashikwa na kanjo, sasa sina polisi kanjo na kutupa ndani.
Mhm. Okay. Mhm.
Na wakati anashikwa ni kuwekelea kofi mbili tatu kwa mashavu akakuingiza kwa hiyo gari ya kanjo. So that he serves as an example. Akifika pale mbele anapigwa fine ya 10,000 shillings.
10,000. Kama ana
Wasimpige mingi, anakaa ndani miezi 6.
simple hivyo.
Simple.
Under your rule. Simple hivyo.
Simple. Eh.
Hakuna ku negotiate ama nini.
Hapo hakuna kunegotiate sijui kuclean nini, hapana. Anaama anaambiwa clean hiyo choo for 6 months.
Eh.
Eh.
Sasa toke huko basi.
So unataka kuweka vitu kwa choo? Clean that toilet for 6 months, free labor.
Without payment.
Eh, ama apelekwa clean choo za koti huko.
6 months.
Hey, sawa sawa Mr. Anonymous. Okay, apart from that, tumekuwa tunaona kumekuwa na tabia fulani imekuwa imeanza na ikuja imeanza kuwa sa culture. Such that time since the Gen Z protest, unaona? Na before hata niongelee story kitu nataka kusema, let's take a look at this.
Hawa watu mnashinda kutuvuruga juu ya kazi yenye tunafanya, yani mjue itakuwa hard sana wasee. Mtu kama mimi kuacha mboka, yani niache nione kazi nikose kufanya kwa sababu ndio nifurahie online. Kwani mimi ni mtu mjinga aje? Ati ndio ni support. Unani support aje? Mi MC niitwe job nikatae kwenda juu mnataka tu change Kenya. Si mchange alafu ndakuja niendelee kusi. Oya. Nyinyi kama kuna cause yenu mmetengeneza, nyinyi mnataka kubadilisha nchi. Mimi na wish well. Lakini just cause watu hawa participate kwa hiyo cause yao. Usianze sasa kutaka kutu sisi si mapushover bro. Naget. Sawa, wacha tuishe. Sawa, wacha sisi tufanyikie hizo vitu mbaya unatuishi. But wewe tengeneza Kenya iko na harmony. Usitengeneze hiyo Kenya yako yenye una champion for na bado uko na hatred. Tengeneza Kenya iko na harmony. Tengeneza Kenya iko na space for everyone, even those who you do not agree with. Sio lazima ukiona nimemake move yenye iko against your beliefs sasa unaanza kutaka kuniuzia uoga buda.
Okay, so that's Chipukeezy responding to the people criticizing him for working with the government. Just as tumesikia akisema Chipukeezy is actually an MC, unaona? But sasa kuna time alikuja akasaidia kina nani Ruto kupiga campaign hapa na pale. Then as the president actually seized the reins of power, unaona? Akakuja akafanya nini? Aka reward kina Chipukeezy na vijana wengine, unaona? Wenye walikuwa wanamsaidia time ya campaign. It's good to reward the people that have worked for you up the ladder. But sasa Chipukeezy amekuwa akiface some sort of criticism from my youth, unaona, wengi wanasema the fact that anafanya gava kazi, as in yeye wameshamdeclare as a public enemy, unaona. So what's your take? Do you think okay, we do understand as a country tuna go through hard times, unaona, but do you think it's good that in as much as the most of the youth want everybody to go in a certain direction, yeah, inamaanisha hata pia kila mtu anafaa kwenda hiyo direction or kila msee ako na freedom ya kujiexpress depending with the kind of belief ako nayo kwa akili on matters concerning politics na any other activity yenye inaendelea in this particular country. What's your take on that? Do you think Chipukeezy should actually join the people that are against the government now that he's working in the government?
Ah, hapana. We are in a democratic country. Kama Chipukeezy anaona yeye serikali iko sawa kwake, mbona mforce yeye apinge serikali because you are thinking a different way? Wewe because wewe unaona unafaa kusaidia wananchi wengine, si wasaidie tu kivyako.
But so watu wengi walisema reject.
Watu wengi ni wa nani? Wewe ukisema reject, mimi niko kusema reject. Do you want to force me to say reject?
Sasa usipoforce unajua repercussions.
Which repercussions?
Look at Eddie Butita. Eddie Butita lost thousands of followers on YouTube.
Ni sawa, ni sawa, ndio ninasema ni hakuna hiyo baridi gani?
He faced harsh criticism. So wana expect pia Chipukeezy aingize baridi awajoin.
Hii baridi ya kutishana kwa mtandao hiyo ni vitu ya kutisha mtu. Kutishana kwa mtandao ni vitu ya kutisha mtu. Hiyo ni mchezo hiyo. Kuna kitu hapo.
Mchezo. So kila mtu ako na freedom of expression.
Kila mtu ako na freedom yake, na mtu akimake decision akaamua na support serikali, asupport serikali, akijua kuna wengine ambao wa support serikali na hao ambao wa support serikali kama kuna kitu wana benefit from them, obviously wata withdraw.
Okay. Respect his decision. Exactly.
So kama watu wamesema ushauri unfollow you, wewe umeamua kusupport serikali, support serikali ukijua hawa watakuwa unfollow because wana feel you are doing the wrong thing.
Exactly. So
They have also a right to feel the way they are feeling, and you also have your own right to work with government.
exactly. So either way you should pick a side.
Yeah, you cannot be in between. You have to have a side.
It's either you're in the government or in the opposition.
Yeah. No opposition. It's either you're in government or you are anti-government.
Anti-government.
Yeah.
Simple.
Simple. Hakuna mambo mingi.
Because opposition is part of the government.
There is no two ways out. Yeah, hakuna opposition sahi Kenya. There are no two ways about it. Ni kama Kasmuel McOure. He realized that Kenyans are useless people.
So he decided to be on the government side.
He decided to go and dine with the big boys so that they can help him to come out of his small poverty and the suits. Aanze kuvaa vitu za cotton. Vitu mzuri from Paris pia aanze kuvaa watch nini.
Aanze kuvaa ndio matai na manini kutoka Italy.
Wamsaidie pia kama kuna political ambitions apande, which is he is doing what is political right for him. If you have ambitions, unataka mwana, this is the right way for you to go.
Chase them as an individual. You trust your instincts, trust your guts.
Yeah, because right now in this country right now going against Baba and Ruto is a tall order, ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Yeah.
So kitu Morara anafanya in vain.
But vile Morara ameamua, hata alikuwa niliona Truth Watchdog alikuwa anamwambia this is politics. In politics people die.
Yeah.
True.
For power people Hii si kitu unaambia sasa ati
For power people die. Na hii ni kitu umekuwa ukiimba. I think hata sasa hii ni remix umetoa.
Sio, hii si kitu unafaa kwa sababu unaingia kupinga serikali yenye iko. You are criticizing and fighting the government of the day. Ukisema they are doing wrong things, ati you are just correcting them. Wamesema wanataka wa correct.
Hapana.
You criticize them and you go against them because you want to take power from them.
Okay.
Unasikia?
Nothing, hakuna kitu kingine.
And because you want to take power from them, there is nothing like democracy, my friend.
Okay.
In Africa huko hakuna kitu democracy, hajafika huko bado.
Democracy. Democracy is part of our vocabulary.
Bado tunaendelea kugrow as countries because we only started experiencing independence just a few 50 years ago.
Yeah. Okay.
So bado we are still on that path of being conscious in terms of democracy and other things.
Sawa sawa.
So huyu Morara akiona anakuwa harassed hivyo, he should know that he made a decision to go against government, the government of the day.
So you should be willing to go through such kind of times, such kind of challenges.
Unasikia? And government of the day, and the government of the day is not just the His Excellency William Ruto and his cabinet and a few cronies here and there. There are other forces external in terms of business, in terms of political influence, in terms of different things.
People in the corridors of power wako hapo wanakushield nini nini.
Unaona? So kuna vitu mingi sana zenye zina come together to ensure that there is power and there is stability in a country with selfish interests.
Okay.
Power is not about the people. Unasikia? It's not about the people. If kama bado haja wewe mwanasiasa na unafikiria power is about the people, then you are sick. Eh? Power is not about the people. Ndio maana watu wengi wanashinda kusema, "Oh, baba, sijui alitubetray the cause."
Eh.
Which cause?
Which course?
To go where?
Ilikuwa nyinyi wenyewe mchukue au kama mtegemea mtu awabetray ama asiwabetray.
Which cause? No, which cause? Politics is something that keeps on moving in a change.
It's dynamic.
It's dynamic. It keeps on moving and changing. And you cannot resist. You have to be with it. You have to change with it so that you become relevant.
You must be like water.
Become like water.
Okay, sawa sawa.
Kumwaga chupa unakuwa chupa. Kumwaga kikombe unakuwa kikombe.
Kwa kombe.
Kumwaga chini unakuwa sakafu.
Be water, my friend.
Yeah, be water. Be hivyo.
We, hatari sana eh.
So watu wa relax.
Watu watulize boli.
Wache mambo mingi ati sijui huyu tuna unfollow sijui nini. Hapana, unataka kuunfollow, unfollow. Yeye akitaka kufanya kazi ya serikali, work with government.
So you do you, I do me. Full stop.
Yeah, do you, I do me. If you think you want, if you think you can take power, go take power.
Sawa sawa. Thank you very much. Go take it.
Hey.
Eh. If you can't, then I'll take it.
If you can't, hata wale ambao wako na interest na power wachukue.
Sawa sawa.
Sasa watu wanaenda kwa streets kidogo, kama mtu amepigwa risasi, brain matter imeanguka chini, anatoroka. Sasa mtu mmoja tu kama wawili ama watatu. Though it was painful.
It was painful, yeah, true.
It was painful. We sympathize with the families.
Okay.
Lakini sasa watu they cowed out of the resistance.
True.
Yeah.
True.
That's why I keep on saying that me, I can never participate in a resistance that is not organized and armed. Hiyo achana nayo.
Full stop.
Ah, wacha.
Huwezi enda kugamble na life. Huwezi.
Ah, don't go and gamble alafu tunaenda kupiga filimbi kwa streets huko ati unaingia kwa hot zone yenyewe huko.
Ati unaanguka nayo.
Wewe mstari wa mbele wanakuambia ati mtu atoka papo anaenda kuanza kuanguka naye atoke kwa papo because unaanguka naye.
Eh.
You are sick.
We, Mr. Anonymous, umewaka moto. Sawa sawa. Tutoke huko, let's take a look at this.
We want to thank the members of the public, those who have been able to report suspicious activities so that it is consumed, what it can do to our youth, what it can do to our population. So we just want to urge members of the public to continue working with us. Is to destroy 63 sacks of cannabis sativa that was confiscated a while ago, and there has been a case which has been ongoing, and it came to its conclusion, and therefore it was ordered that we destroy this exhibit.
Okay, so those are police officers in Laikipia County who destroyed bhang worth 41 million Kenya shillings. Mr. Anonymous, 65 bags of bhang worth 45 million Kenya shillings. Mimi kuna swali nataka kuuliza. Okay, kumekuwa na improvement when it comes to kucurb mambo na drug trafficking in the country, unaona? Whereby in the past tulikuwa tunashika nini, magari zinabeba cocaine, makarao walikuwa wanashika magari zimebeba cocaine, zingine za transport bhang, zingine heroin, wanakuja wanazichukua, but sasa hatukuwa tunaona penye zinaenda, but at least saizi wanatulisha wanaziban, unaona? Ni vizuri kuwa that transparent as a police service in this particular country. But now my question is, do you really think bhang as a country tunaweza illegalize na tuitumie ku boost our economy, but tunaifanya under licensed As in tuna license certain businesses, as in si kitu inauzwa na kila mtu, the same way pombe inafanywanga, unaona? Si kila msee anakuanga distributor, kuna kuanga na certain nini, kuna kuanga na certain red tapes zinakuwa zimewekwa, unaona?
But
So do you think bhang inaweza kuwa legalized na bado itusaidie as a economy, as a country, nini, ku grow economy yetu, ama inafaa ibaki tu illegal juu wase wana misuse either way?
Let me ask you something. Between bhang and tobacco, which one is more dangerous?
Tobacco.
Then why are we accepting tobacco to be sold in shops?
Because tobacco, I think, iko na wase fulani tu wanataka benefit from it.
Because tobacco what? It is because we are still, as Africans,
Audible, please.
as Africans, we still have a problem of in terms of our thinking. In fact, tobacco has no medicinal value at all. Tobacco sasa ni kifo, cancer tupu. Unasikia? At least bhang hata kama mtu ana abuse. Tena bangi mimi sijasikia bangi. Hii watu wanasema bangi mtu anavuta kichwa inaruka. Hii mimi nasikia tu sasa hiyo. Sijaiona bado, sijaiona first hand hivi. Hard drugs kama cocaine nini nini hizo najua hizo ziko very heroin nini, very dangerous. You know they're supposed to be fought with the full force of the law.
Okay.
Lakini bangi hata Wajackoyah alikuwa anasema juzi. Ikipandwa under good conditions, we can as a country we can be exporting bhang to other places.
Bangi si inafanya kichwa chako iruke.
Wewe uliona mtu anavuta bangi kichwa karuka? Wewe umeona nani anavuta bangi kichwa karuka?
Anajua tu ni misconception, but unajua that's the Kenyan thinking, eh.
So hata kuna medicinal marijuana. Mwaisi kuna medicinal, mwaisi kuna medicinal tobacco?
Medicinal marijuana, yeah, inakutumikanga Hakuna.
Hakuna. So it means that if this thing hakuna, it means that if this thing is done in a good way and laws and policies are put in place to ensure that the use and sale is regulated, inakuwa vizuri.
Umesema hakuna medicinal tobacco. Okay. Inakuwa tu sawa. So tuache mambo, tuache kudanganya wananchi.
Why do you think that bhang is expensive?
It has value.
No value. It is because it has been banned. So its demand is high. So prices are exaggerated. Bangi ukianza kuuza bangi, ukianza kuuza, ukifungua duka ya bangi na ulegalize bangi, unafikiri bangi itakuwa inauzwa msokoto moja hiyo wanauzanga sijui 100 ama 50.
Itashuka.
20 bob kama sigara 10. Yeah.
Kama vile ilikuwa in the recent past hapo 207 206 uko 10 10 kama umesonga nayo.
20 bob 10 sigara mzuri, kama umesonga nayo. So me I think hii au naona wajinga wajinga wale wa wanafanya.
Na hiyo ni foreign, si ati ni shash. Okay.
Hizo si drugs za kupiga. Wapigane na cocaine hii inauzwa Nairobi mingi cocaine.
Mandrax, heroin.
Hii cocaine iko mingi inauzwa Nairobi na Mombasa mingi sana. Heroin mingi sana.
Watu wanadungwa mpaka wanakuwa mazombi.
Madawa mengine watu wanameza siku hizi madawa ya watu wa kichwa kuruka hii nini?
Sijui.
Matap tap ama ni vitu gani? Wale matap tap, ma D2 ma masijui ma D4.
Yeah, tu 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 eh.
Waache hizo ni madrugs nafaa kuwa anapiga. Hii bangi ni vitu gani? Bangi hata watu wanavuta bangi wengi kwa hii serikali wengi sana. Hata MPs wengine walikuwa wanavuta kwa choo huko. There are some of these MPs, you know, they smoke, vichwa zao zimeruka.
Na tu tu tu. Hapana.
Wakirudi kuomba kura wanapita tu bado.
Watapita tu ya tu.
So what?
Na si ati wananchi wajue wanavuta.
What are you telling us? Unajua wanavuta, what are you telling us here about bangi?
Pole.
Waache kutoa mambo ya bangi. Hiyo bangi hiyo ni ikikuwa misused inafaa ikuwe regulated kama pombe.
Eh.
Pombe na bangi gani more harmful?
Pombe.
Si ni pombe inachoma kidney, umesikia bangi?
Yeah, true.
Hey, pombe ni mbaya sana.
Eh, liver, kidney zote inachoma zote.
Kwanza nakuandikia hapo alcohol consumption is dangerous to your health.
To your health, true.
But they have legalized it na kuna rules and regulations under consumption and you must be of a certain age. Unasikia?
Bangi haziandikangi hiyo kitu.
Eh.
Na hawezi kuambia.
Na mambo and in fact bhang is not addictive.
Na true, true, true. Na bangi huwa market na bado inasonga. Vitu zingine zote wana market.
Bhang is not addictive.
True.
Unasikia? Bhang unaweza vuta leo, useme kesho nimewacha, nimewacha. You don't have withdrawals, you not do anything.
Alcohol is very difficult. Tobacco very difficult.
Sigara ni addictive, my friend.
The first 3 days yenye umeacha unasikia ni kama mwili
Ukiwacha hivi unaanza kutetemeka, una sweat kila mahali. Sindama zinafura.
Sindama.
Eh. So hiyo wacha mchezo.
Eh, eh.
Bangi you can smoke a lot of bhang leo.
Yeah, true.
Kesho unasema kesho nimewacha. Na unawacha tu.
Because hata nimeona Kamala Harris kwa kampeni yake alikuwa anasema if at all ataelectiwa kwa president, among the things atafanya is legalize ni bangi in the entire states za US, unaget?
Na legalize bhang in the entire US. So and then what are you telling me in this stupid country?
Na hiyo developed country, na umelegalize bangi na uko mbele yetu.
Wenye tunawakimbilia sasa tukipiga magoti.
How stupid can we be as a country to we legalize bangi?
Tunawakimbilia kila saa tunapiga magoti, mtu tusaidie loan ya kujenga sijui nini. Oh, mtu tusaidie. No, they are legalizing. You see?
Now we are begging them for help.
Yeah.
Now we legalize it.
So why not even legalize this?
Why don't you even learn from them?
Why not even legalize this bhang ipandwe Kenya tu basi because wanataka kulegalize huko tu export here.
Because hata even our neighbors Uganda, wana export bangi.
To export here. Uganda.
Yeah, Uganda they export.
I have no idea.
But wanafanya iko licensed, vile nimekuambia. Si kila mtu anafanya anauza, but kuna certain businesses zimekuwa registered, zimekuwa licensed, sasa hizo ni export.
Yeah. Why can't you see?
Yeah.
So we must do that as a country.
Sawa sawa. Okay, apart from story ya bangi na madawa zingine, let's take a look at this.
Nilisema watu wasiingie hapa na trouser. Sijui kama ushers mmeangalia. Don't enter here. I'm tired of these murders and death. Kama unakuja hapa ujue unakuja kuabudu Mungu, si kufanya umalaya. Dress proper. I'm the prophet. If not, I'm not going to lead you to do what?
Yeah. Unatoka nyumbani unajua unaenda kanisani. Why? You have to dress proper. Na kutoka leo kila mshirika wangu ambaye ni wa kiroho lazima uupgrade madhabahu yako, utoke kwenye hizo tusarakasi wa wokovu.
Okay, so that is Pastor James Maina, commonly known as Pastor Ng'ang'a, who banned female congregants from wearing trousers to church. Hii culture ya kuvaa trousers kwa church, culture ya kuvaa ma mini skirts, unaona? Pastor Ng'ang'a unaona vile amereact. Ni kitu imembo pia. Tunajua ni msee wa kipindi, unaona? But pia hapo I think ali make sense kidogo. So when it comes to mambo na kuattend church services on Sundays or Saturdays, it doesn't matter which member ya church wewe uko. Wewe ni member ya church gani? But according to you, as in your opinion, do you think story ya dress code ni issue inafaa kuwa considered sana when it comes to attending church services? Because kuna vile huwa ina affect wasee, but wasee huwa wananyamaza. What's your take on dress code?
Mimi mambo ya church na religion sana sana mimi sipendi kuongelea.
Watu tuongelea tu jitu kubwa.
Because if you see like somebody like Pastor Ng'ang'a, on my own opinion, I think he might be somehow mad.
Okay.
But again, also you can, when you look at the point that he's putting across in terms of dressing and whatever, vile ma rules za kanisa, the way they portray people go to church, inafaa kuwa anajua there's a way they're supposed to dress.
Okay.
Hapo kuna point.
True.
But me mostly mambo ya religion nini, those are personal things.
Upendi kuingilia.
Hiyo ni opinion yako, amesema watu wavae nguo fupi. Sawa sawa.
Wewe tukupatie wana ukue padri.
Nguo refu.
Eh? Na tukupatie wana bado uongelee mambo ya dressing code kwa church. Ungesupport msee aji address freely as long as amekuja kwa church kuomba na aende, ama wewe kuna vile ungekuwa na expect wasee wa dress wakuja kwa church yako?
Mimi hakuna nini expect. Ukitaka kuja uchi ni shida yako. You just come and pray.
Bora amekuja na ujiinterfere na procedure ya church na nini na hiyo service, bora ujiinterfere nayo.
You just come and pray your things and go. Hata mkitaka kuja mkuje uchi nyinyi wote. Kwani what is the problem? Si mkuja ombeni muende.
As long as mmeomba.
Yeah.
So waweza kuja uje na fanya mambo mengine, waombe na waishie.
Wakuje waombe na waende.
So to you dress code is not a factor. It's not an issue to discuss about.
Me dress code is not an issue. Yeah. Those are things that were zilikuwa na wakati. Ni hata.
Sawa sawa, we call that the end of today's episode. Tukisema like, subscribe and hit that notification bell as well. Adios muchachos.
Peace.